Askari huyo mwenye fosi namba G2573 amepandishwa katika kizimba cha mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi wa mahakama ya wilaya Daines Limo, huku akipewa ulinzi mkali na askari waliokuwa wamevalia kiraia kuzuia waandishi wa habari kupata picha yake. Mbele ya hakimu huyo, mwendesha mashtaka wa serikali Michael Wena ameambia mahakama kwamba mtuhumiwa alimuua Daudi Mwangosi mnamo Septemba 2 mwaka huu katika kijiji cha Nyololo wilayani Mufindi mkoani Iringa. Lwena amesema mtuhumiwa ametenda kosa hilo kinyume na kifungu namba 196 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Mtuhumiwa hakutakiwa kujibu tuhuma dhidi yake kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kisheria kusikiliza mashauri ya mauaji, na kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 26 mwaka huu na mtuhumiwa amepelekwa gereza la mahabusu. Waandishi wa habari hawakuwa na taarifa za kufikishwa mahakamani kwa mtuhumiwa huyo, lakini Wasamaria wema ambao wameguswa na tukio la kuuawa kwa Daudi Mwangosi waliwajulishwa kuhusu kufikishwa kwa mtuhumiwa huyo mahakamani. Hata baada ya kesi hiyo kuahirishwa, askari wenzake wapatao wanane waliovalia kiraia walifanya kila wawezalo kuzuia waandishi wa habari kumpiga picha mtuhumiwa huyo aliyekuwa amevalia jaketi jeusi na jinsi ya bluu na kujifunika sura yake kwa kitambaa. Katika purukushani hizo za kumkimbiza mtuhumiwa huyo kwenye gari la kifahari aina ya Toyota Land Cruiser namba T 320 ARC, askari hao walisababisha kiatu chake cha wazi kukatika na kukiterekeza mahakamani hapo. Laurian Mkumbata, ITV Iringa.